Tuje kwako Bwana Mwesa, mtumishi unayemwona hapa na mke wake walikuwepo kongamano la mwezi wa 12, si mwezi wa 6 huu, na mwezi wa 6 mwaka jana. Aha, mwezi wa 6 mwaka jana walikuwepo hapa kutoka Kongo kule waliko. Huyu ni daktari na huyu ni mke wake, wakiwa na shida ya mtoto walitazama kwa YouTube wakasafiri huko, mwisho wakafika hapa. Wakafanya maombi kama mlivyofanywa maombi. Mungu akawasikia haja ya moyo wao. Wakanipigia tena wakiwa Kenya, wakasema tunataka kurudi kwenye kongamano hili ili turudishe utukufu kwa Bwana, tulete ushuhuda kwa Yesu. Wanatufundisha umuhimu wa kutoa ushuhuda. Hebu tuwasikilize tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Ndiyo, sisi mnaoona hapa ni familia Mwesa. Huyu hapa ni mke wangu na huyu hapa ni mtoto wetu wa kwanza. Na huyu mnayeona hapa ndio anafuata huyu. Amen. Sijui kama hiyo inawaambia kitu fulani. Kati ya huyu na huyu kuna miaka 22. Sisi tunatoka Congo DRC, province ya Sud Kivu, sijui huko mnasema nini, mkoa wa South Kivu, kwa sababu kuna Nord Kivu na Sud Kivu. Alafu huko vita inazagaa kabisa. Lakini kulingana na matendo makuu yenye Mungu alitutendea, tuliona ijapokuwa vita, ijapokuwa hali ngumu, tuje mbele zake ili tutangaze makuu yake.
Amen.
Amen. Sasa kwa gisi mchungaji ametoka kusema, mimi ninayoongea hapa, mimi ni daktari. Sio daktari wa kienyeji, lakini daktari wa kizungu. Nimewahi kutunza wanawake wengi na nimewahi kutunza watu walio wengi. Lakini katika maisha yetu ya uchumba tulipatwa na changamoto la uzazi. Sasa nilijiswali kabisa, wakati mimi nafanya, wakati mimi natunza watu wengine, kwa nini mimi sasa ifikie hivi? Alafu tuliishi miaka yote kabisa na changamoto hilo. Lakini ilifikia wakati fulani wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu wanakaa huko Canada, wakaanza fata ma channel, ma TV. Wakatuambia kwamba wewe kwa gisi umeshafanya jitihada zote, kwa sababu nilipeleka mke wangu kwa wengine wenzangu madaktari, kwa sababu kuna msemo inasema kwamba mganga ajigange mwenyewe. Alafu nimejaribu hayo yote lakini haikuwezekana. Wazazi wetu huko Canada wakatuelezea kwamba ninyi tunawaomba mfunge safari mwende Nigeria, kwa sababu huku kuna waombaji sijui nini. Lakini kitu moja nilichokiona ni kwamba roho yangu haikufunguka kabisa. Na niliambia wazazi, mimi naogopa huko Nigeria, mara mingi huwa nasikia maneno ya Freemason sijui nini, alafu tunaweza tukaende huko na labda tukipata huyo mtoto na huyo mtoto asitufalie kitu, labda tutapata mtoto ambaye anatoka kwa njia ya kimashetani. Kwa hiyo mimi siendi Nigeria. Alafu wazazi wakasononeka kabisa, wakaanza tafuta tafuta, wakaanza sema kwamba mwende Dar es Salaam, mwende sijue Kenya, mwende sijue wapi. Lakini ilifikia siku moja nikasikia simu, wazazi wakaniambia tumepata mchungaji, na huyo mchungaji anapatikana Tanzania, nchi nani mwingine ambao unaitwa Karagwe.
Nendeni huko mkaombewe.
Amen.
Sasa kitu kilichonishangaza zaidi, roho yangu wakati walizungumza hiyo na ikakubali kabisa. Nikasema ndiyo, kama ni huko huyo mchungaji mimi nitaenda huko. Alafu tulifunga safari kutoka huko Kongo tukakuja na mke wangu mpaka hapa. Wakati tulifika hapa, Kiswahili chetu tunasema siku ya kwanza. Siku ya kwanza maombi yakafanyika, siku ya pili maombi yakafanyika, siku ya tatu maombi yakafanyika. Ikafikia wakati kongamano linaisha, twende. Tukenda laga mchungaji. Sasa wakati tumemlaga mchungaji, mchungaji akatuuliza hitaji lenu ni nini? Tukamwelezea. Sasa mchungaji akaniambia tu neno moja, nendeni mwaka kesho muje hapa mshukuru Mungu.
Amen.
Sasa kwa akili zangu, kwa akili zetu sisi wasomi, si mnajua hiyo. Nikaanza mara moja kujiuliza, kweli hii anayetoka kuzungumuza ni kweli au je? Kwa akili zetu za kibinadamu, na zaidi nafikiria kwa akili zetu za wasomi, huwa tunachunguza chunguza. Halafu nikakubali tu shingo pa, nikasema sawa, kama ni maneno ya Mungu haya iwe hivyo. Alafu tukarudi huko nyumbani Kongo. Tuliporudi huko baada ya mwezi moja, miezi miwili tu, mwenzangu akaniambia mimi sijisikie vizuri. Mimi nikazania ni kawaida tu. Baadaye yeye mwenyewe akachukua kipimo cha mimba akafanya hicho, akaniambia mimi nina ujauzito. Sasa
Amen. Asante.
mimi sikuwahi kukubali haraka. Nikasema haya sawa, kama ni hivyo tutaangalia. Alafu tukakaa, baada ya mwezi moja, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, mimi peke yangu nikambeba kwenye hospitali ambako natumika. Nikasema mimi peke yake, wala sitapatia wengine mwenzangu. Mimi peke yangu nitafanya ecography. Sijui ecography mnaita nini huko?
Vipimo. Vipimo sio?
Ecography. Alafu nikafanya hiyo ecography. Sasa nilipochukua ule mkono wa ecography kutia kwenye tumbo ya mama huyo, hii mkono ilikuwa inatetemeka. Ni kweli au kuna vitu vingine ambavyo nitaenda gundua mule ndani? Amen. Amen. Sasa nilipotia ile tunaita suri, sijue huko mnaita nini?
Ultrasound.
Suri nikatia kwenye tumbo la mama.
Ultrasound.
Ecography, sijui mnaita nini. Ndio. Alafu nilipofanya hiyo,
Anasema mouth.
Ecography ni hiyo chuma ambayo inapima kuona kama mtoto.
Msikilize
Bwana asifiwe. Ecography ni hiyo system ambayo daktari anatumia kuona kama mama ni mjamzito. Hiyo ndio wanaita ecography.
Kwa hiyo ni kama nini? Kama mouth ya
Mouse ni nani, suri ni mouse ile ya ambayo anatumikisha kwa kuweza kuangalia kama mama ni mjamzito.
sawa, tuendelee. Ndio,
alafu nilipochukua hiyo nilikuwa natetemeka.
Kasema labda nitagundua vitu vingine ambavyo sio ujauzito. Lakini nilipotia hiyo tu na nikaangalia kwenye ekran, kwenye nani, nikaona kweli ni ujauzito. Na nikamwambia mwenzangu, una ujauzito na ni mtoto mwanamke ndio atazalika umo. Amen. Alafu masiku yakaendelea, watu wengi hawakukubali kabisa. Na hata wakati tulikuja huku, watu wengi walituchekelea wakasema, daktari wewe kichwa inazunguka au vipi? Lakini niliamini tu. Wengine wenzangu wakaniambia, sasa daktari we kabisa unaona hiyo inawezekana au je? Lakini niliposikia ile simu ya wazazi na nikasikia jina ya mtumishi, nilikuwa bado sijamuona kabisa hata kwenye TV. Lakini kilichonishangaza, moyo wangu umefunguka tu mara moja na ukakubali. Alafu ujauzito huo ukaendelea na mpaka mama akafikiria kujifungua mtoto huyu mnayeona hapa.
Amen. Asante.
Kwa hiyo hata mtoto wetu huyu, kwa sababu anakaa mkoa mwingine, tulipomuelezea hakukubali kabisa. Lakini wakati mama yake alijifungua, alifunga safari akatoka huku kwenye mkoa mwingine akaja ili aone mdogo wake baada ya miaka 22. Alafu kulingana na hayo yote, ijapokuwa hali ya magumu kwetu, vita nini, tulisema hapana, sisi tutaenda tu kwenye kongamano ili twende tumshukuru Mungu na tushukuru pia mchungaji Bishop Robert kwa kazi ambayo amefanyia familia yangu. Asante sana.
Amen. Aliyefanya ni nani? Nauliza, aliyefanya ni nani? Jesus has done his job. Na mtoto mnamuona hapa kwa jina la kilichofanyika, mimi I have no idea, lakini nimeona na mimi ndio nashangaa mtoto kakazaliwa. Piga makofi tena kwa Yesu. Aha. Amen. Tuketi. Sasa Moizi ametoka all the way from Congo, North Kivu nafikiri. Ni North Kivu? South Kivu, wanasema South Kivu.
South Kivu.
Ametoka South Kivu, amekuja kumshukuru Bwana aliyemfanyia maajabu. Kutoka kule aliko na hapa ni mbali kweli, lakini kaja. Sikiliza historia yake. Wanamwambia ende Nigeria, Mungu alimuongoza kwamba ukienda kwa watu mafuta na maji hutapata chochote. Watakula pesa yako na utarudi na matatizo yako na magonjwa mengine utakuongezea ndani. Ukienda kwa waganga hawa utapata shida ambazo hujawahi kuziona, kwa sababu madhabahu sahihi inaleta majibu sahihi. Ukienda madhabahu mbovu utapata mikosi. Unaweza kupata mtoto lakini akawa laana kwako, akakufilisi, ikawa ni jini tu, liko hapo jini linakufilisi. Kila siku ni kumwa, kila siku ni kulia toka asubuhi mpaka jioni, ukitoka linakung'onga, ukija, lakini sio mtoto. Wale wanafanya mazingombe tu, linakuwa wanakupa jini kwenye tumbo uzae uonekane umepata mtoto. Mwisho linawatesa, linawafilisi wewe na familia yako yote. Mwisho linawaua kabisa wazazi wake. Kwa hiyo ni vizuri huyu Mungu alimuongoza. Wazazi wake wanaangalia huko, wakaona Robert TV, wakaona Robert TV kwa YouTube, wakamuelekeza mtoto wao, nenda mahali fulani. Kutoka aliko aje Karagwe kutafuta wachawi kishao, anakuja kumtafuta Elisha. Aha.
Tafuta mtumishi wa Mungu na amefika hapa. Tazama, maneno machache sana, ni akutoa pesa, akukanyaga mafuta, sikumwambia kafanya vile kafanya vile, sijui ushike nguzo ya moto, sijui siku ya kukomboa familia, lete hela, lete kile. La hasha. Nilimwambia tu pale ofisini, mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto. Na kwa usomi wake hakuamini kabisa, alifikiri nitanyanyuka niweke mikono anapoumwa, lakini hatukufanya hivyo. Tulisema tu maneno machache, nenda. Kwa imani alipoenda akakutana na mke wake, matokeo mnayaona hapa. Miaka 22 anatafuta mtoto, ina maana amehangaika sana. Na yeye ni daktari, madaktari wenzake, amefanya vile, amefanya kila kinachotakiwa, akawa ameshindwa kupata majibu ya maswali yake. Lakini Yesu anayo majibu ya maswali yako. Hasa wewe ulioko hapo unanitazama ukiwa kona yoyote duniani, Yesu anayo majibu ya, lakini utafute madhabahu sahihi ambayo inaweza kuleta majibu yako. Ukizungazunga kwa maji na mafuta huko, ukizungazunga kwa makorokoro hayo, utaishia kufa kabisa na utapotea njia, hata mbingu utaiona. Bwana atusaidie. Ndio.
Sijui nilikatakata kwa sababu wakati tulitoka hapa wengine wakatuelekeza Dar es Salaam. Sasa tulipofika huko Dar es Salaam, mimi nikamwambia mke wangu, bwana, mimi huwa siwaamini hawa watu sana. Lakini si mnajua wanawake, wakati alikuwa na haja ya ujauzito alikuwa labda anaitika kila jambo. Sasa tulipofika huko tukaenda kwenye wengine wachungaji, kongamano kama hili tu. Lakini mbele ya kuingia huko wakatuambia tununue sijue ka kitambaa hivi kamoja na tununue mafuta hivi ambayo tutakanyaga. Mimi nikamwambia mwenzangu, bwana, kama wewe utaingia mule, mimi siingie, siende mule, sitaenda kule.
Piga makofi.
Alafu
Amen. Sikiliza, akwenda. Hebu niambie Moizi, baada ya kupata mtoto, familia Canada kule, jamii inayokuzunguka
baada ya kupata mtoto, sijue niseme nini, ilikuwa shangwe moya hivi ya ajabu. Na familia, nadhani hata hii kuja kwetu tungekuja na watu walio wengi, lakini kulingana na hali ya hewa ya kwetu ya vita haikuruhusu kabisa.
ya vita.
Wengine walio wengi wana familia walikuwa wakisema kwamba twende na sisi tujionee kwa ule mchungaji ambaye dokta alikubali kutoka huko na kwenda kule, na alipotoka kule na wakapata mtoto.
Haleluya.
Lakini hiyo hali ya hewa na hali ya nchi haikuridhisha kabisa.
Asante, asante sana. Ndiyo dokta, umekuja kumshukuru Mungu. Umekuja na sadaka ya shukrani?
Kama
Umekuja na sadaka ya shukrani?
ndiyo tumekuja na sadaka ya shukrani yetu.
Haya, kiongozi yuko wapi? Njoo uchukue sadaka ya shukrani. Utaikabidhi. Ikabidhi tu kwanza. Hiyo hapo basi. Nipe tu alafu mpe huyo atashika kwa niaba yangu. Asante sana. Sina haja kujua kilichomo ndani.
Ndiyo.
Lakini kubwa sasa nikuulize, unataka Mungu akufanyie nini tena?
Kwa sasa tuna tatizo sijui zingine mbili tu. Ya kwanza ni kwamba si mnajua sisi wa Afrika hivi nina watoto wawili wa kike. Sasa ningemwomba Mungu anitendee anipe mtoto mwanaume.
Amen.
Ya pili ni kwamba si mnaona navaa miwani. Jicho langu hili linasumbua sana. Na nimetembea tena sana kama vile daktari, nimeenda Bujumbura, nikaenda Kigali, hivi natokea Nairobi. Lakini huko kote nimeenda sikupata nafuu kabisa. Alafu nikakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa kwa mchungaji akatuombea tukapata mtoto huyu. Alafu nitaenda tena huko huko ili tena aniombee Ili jicho langu la mkono wa kuume lipate nafuu.
Haleluya. Asante, makofi tena. Ndio. Mtoto wetu anaitwa nani?
Mtoto wetu anaitwa mu lugha yetu Akanyibwe. Ile Akanyibwe maana yake asifiwe.
Asante. Mama, zungumza kidogo.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nina moyo wa shukrani sana kwa Mungu. Yaani sijue niseme nini. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kwa kuniondolea kidonda nilikuwa nacho rohoni. Ilikuwa mwiba wa imani. Usikie tu. Miaka 22 si jambo rahisi. Unapoona mwanamke azaa, kaa kwa magoti kwa kumwombea. Ana kidonda kikubwa. Naendelea kumshukuru Mungu sana tena sana kwa kunipanguza machozi.
Haleluya.
Leo nimekumbatia tena. Sifa zimurudilie Mungu.
Haleluya.
Ninamshukuru tena mtumishi Robert. Mungu akubariki baba.
Haleluya.
Ubarikiwe daima.
Haleluya.
Akuongezee miaka ya kuishi.
Haleluya.
Sijue tuseme nini. Ninamshukuru Mungu sana tena sana tena sana. Nimebeba asifiwe. Na sina mashaka Mungu ataleta wengine.
Amen. Haleluya.
Amen.
Asante. Hebu niambie kwa kupata mdogo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nashukuru Mungu sana tena sana. Juu na mimi nilikuwa nishakuwa na susi, nafika kwa masomo, naona benzangu biko na baloko yabo, banafurahi, mie mroho kabisa nilikuwa fana angalia nasema Mungu na mie siku gani kabisa ndaonaka na mie mloko yangu na mimi nione baloko yangu. Bananisogelea wanapokea dada huyo anakuya. Lakini nashukuru Mungu, namshukuru tena sana kwa kitendo ndio alitutendea katika familia yetu kwa kutuletea mloko yangu. Amen.
Haya, asante, asante, asante. Bila shaka wewe ulioko huko umeguswa na maneno haya. Tumbariki kwanza sifa. Bwana mbariki mtoto huyu.
Amen.
Mipango ya giza, maroho ya kichawi, nguvu za giza zishindwe.
Asante. Amen. Zishindwe.
Mpe kukua katika imani ya wazazi wake.
Amen.
Maroho yote ya kuzimu yahame.
Yame.
Mpe afya njema mpaka ukubwa wake, afike kwa dada yake.
Amen. Amen.
Maroho yote ya giza yahame.
Yame.
Bariki mama huyu, bariki baba huyu.
Amen.
Jicho bovu, mwivu, uchawi, nguvu za giza zihame. Madaktari wameshindwa, Yesu anzie hapo. Mkono wako ulio hodari, wape watoto wa kiume na watoto wengine tena.
Amen.
Baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mwakani wakati kama huu mrudi tena kushuhudia.
Amen.
Mbariki dada huyu, ukampe mume mwema, na ubariki uzao wa tumbo lake pia, naye azae asichukue damu ya mama yake kusubiri miaka 20. Akiingia kwenye ndoa tu mimba, katika jina la Yesu.
Amen.
Haya. Asante daktari. Mungu awabariki sana. Asante mama, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Asante dada, ubarikiwe. Tuketi. Tuketi. Asante.